Firstborn haimaanishi tu mtoto aliyezaliwa wa kwanza katika nyumba yenu.
Ai, unamaanisha nini?
Katika hii kauli ya siku inamaanisha firstborn inamaanisha yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemweka tu juu.
Oh, katika oh.
Unaniona eh?
Okay.
Amemweka tu katika nafasi ya uongozi.
Sio nafasi ya uongozi. Oh, nimekuelewa, nimekuelewa, nimekuelewa.
Unaniona eh? Anasaidia kwa njia fulani na fulani, watu fulani ama jamii fulani.
Nimekuelewa kabisa.
Unanielewa?
Ama familia fulani.
You actually can be a lastborn in your entire clan. Lakini ukakuta wewe ndio Mungu amekuchukua akakuokoa, akakubariki.
Kweli?
Sasa wewe ndio unaregesha mkono kule kwa familia na kwa ile clan.
Kwa familia.
Sasa wewe ndio unakuta kwamba unasomesha watu pale, mazishi ikitokea wewe ndio unapigiwa simu. Wewe ni last born. Unaona wewe unapanga panga hapa na pale.
Okay. Nishakuelewa kabisa first born ni gani.
Umenielewa? Umenielewa eh?
Nishaelewa kabisa.
So siongei firstborn aliyezaliwa katika nyumba yenu, lakini yule ambaye Mwenyezi Mungu amemuinua ili aweze kusaidia wenzake ndiye ninayemuongelea leo katika kauli ya siku.
Haya basi. Yes. Ongea naye sasa hivi.
Nataka nimwambie kitu kimoja, nikwambie kitu kimoja kwamba hauwezi kuendelea kunyunyiza maji kutoka kwa kikombe ambacho hakina maji,
Ah, unamaanisha nini leo uko na mazito wewe?
kwamba hata unapoendelea kusaidia, kushikilia watu mikono hapa na pale, na wakati mwingine unahisi kwamba mzigo unakuwa mzito zaidi, sometimes relax, ujiangalie, jiangalie pia, jiangalie pia jamani.
Oh, relax. Oh, by the way, relax.
No, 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 jiangalie pia jamani.
Oh. Sio makosa kupause na ku
Yes, it is okay kutulia, it is allowed, na kujiangalia we mwenyewe.
by the way it is allowed.
Relax na kuambia jamani, sina pesa kwa sasa, sina pesa kwa mwaka huu, niko chini, kuna miradi nafanya na ni yako na familia yako.
Kwa sasa itabidi mungoje. Nya niko chini. Ah.
Fanya miradi yako na familia yako wewe.
Ah.
Yes, nimekupatia ruhusa.
Usipate umeingia ndani ya kusaidia mpaka sasa umesahau.
Usione ati mtu asiku, yes, usisaidie mpaka you cannot. Huwezi kuwa unamwaga mwaga kutoka kwa kikombe ambacho hakina kitu. Okay?
Hapo sawa.
Kumbuka ukiwekeza pia kwako na kwa familia yako, unazidi pia kupata hela nyingi zaidi za kuwasaidia zaidi.
Check check.
Ndio kauli ya siku asubuhi hii ya leo.